Hapa tunaona wanandoa wawili wapo kitandani pale wamelala. Inaonekana kama ametoka kufunga ndoa hapa karibuni. Lakini sasa pale pale kuna mama akaingia, ndipo akaanza kuongea, vipi mbona unaingia bila hodi? Lakini yule mwanaume akasema kuwa itabidi amwache mwenyewe kwa sababu yeye ndo anafanya maamuzi yake. Lakini mama alikuwa anashangaa sana. Kumbe ni ndoto. Kumbe bwana yule mama alikuwa anaingia ndani mule ilikuwa anaota ndoto tu. Sasa ile kushtuka pale na ndoto, akaamka pale na binti yake. Huyo binti anaitwa Susan. Akaanza kumuuliza, vipi mama, mbona umeshtuka hivyo? Mamake ndipo akaanza kumwambia pale, nimeota ndoto mbaya sana. Basi alivyomuelezea pale ni kuwa mchumba wake na Susan atatoka na rafiki yake. Kwa hiyo sasa inabidi awe makini sana na rafiki yake. Lakini mwanae Susan akamwambia tu kuwa hiyo ni ndoto, haitaweza kuwa kweli. Lakini yule mama alikuwa tu anabaki tu na kumwambia pale kijana wake Susan kuwa inabidi awe makini sana rafiki yake yule, asimwamini sana. Lakini Susan akamhakikishia ya kuwa hiyo ni ndoto, haiwezi kutokea kweli tena. Sasa asubuhi kumepambazuka bwana, mlango unabishwa hodi. Ile mama kwenda kufungua anamkuta Ana. Ana ndio rafiki yake na Susan bwana, ndio aliyemuota bwana. Sasa akaanza kumwambia, vipi umekuja kufanya nini? Nimekuja kumuona Susan hapa, kwani ni ndoa yake inakaribia, kwa hiyo tumekuja hapa kuongea mambo kadhaa. Ah, basi subiri nikuitie hapa uongee naye kwa sababu ana kazi sana. Hamna mama, na nenda kumuona ndani kwake humo humo. Lakini yule mama alikuwa ni mbishi sana, yaani alikuwa hataki sana Ana na Susan wawe pamoja, lakini hatujajua kwa nini, lakini tutaelewa hapo baadaye. Sasa sijui ile ndoto aliyoota au kuna kitu chengine. Basi pale akamruhusu akaingia ndani. Sasa ile kuingia ndani, Ana akamuuliza Susan, vipi mama yako ana shida gani? Mbona kuna kitu hivi kama hakipo sawa? Ah, basi Susan akamwambia tu hamna bwana, mamangu ana hofu hofu tu. Basi pale akakaa pale, wakaendelea kupiga stori huku na pale na pale pale. Susan akamuonesha kuwa gauni lake la harusi atakalolivaa siku ya ndoa yake. Basi Ana kuliona gauni lake, basi akaanza pale kuisifia pale na kumwambia kuwa gauni lake ni nzuri sana. Sasa bwana, baadaye Ana wakati anatoka nje akakutana na mwamba ambaye anaitwa Jamal. Jamal ndio mchumba wake na Susan bwana. Basi pale wakaongea, Jamal akaingia ndani pale. Ile kufika pale Jamal akakaa na mchumba wake Susan katika kochi na mama yake akafika pale. Sasa ile kufika mama yake akaanza kukaripia. Hey, Jamal, upo sawa kabisa na kila kitu ambacho tukifanya? Sasa Jamal akawa anaelewi mama mkwe ana shida gani huyu? Lakini pale pale Susan akamwambia kuwa hamna bwana mama, hiyo ni ndoto inaweza katokea kwa kweli. Basi akajitahidi sana pale kuongea. Mwisho wa siku bwana, siku ya ndoa ikafika. Sasa bwana, siku ya ndoa ilipofika, Susan alimuomba rafiki yake Ana awe mtu wa karibu sana kwake. Basi Ana akakubali pale. Sasa ikafika baadaye pale, wakati amekaa ndani tu pale amevaa shela lake pale, mama yake akamfuata. Lakini Susan akamwambia mama yake ya kuwa amemwambia Ana awe mtu wake wa karibu sana katika ndoa yake na akae naye siku ya kwanza katika ndoa yake, ili mradi awe anaangalia tu mazingira yanapokwenda. Lakini mama yake akamwambia kuwa kitu anachokifanya hiko sio kizuri, kitakuja kumkosti baadaye. Lakini Susan akamwambia mama yake kuwa hiyo ni ndoto tu, haiwezi katokea kwa kweli. Basi sawa bwana, ndoa ikapita pale, na baadaye sasa bibi harusi na babu harusi wakaenda hadi katika nyumba yao ambayo ni nyumba ya Jamal. Sasa bwana na Ana kwa sababu aliombwa na Susan kuwa akae naye kwa siku ile, basi Susan na Jamal na Ana kwa siku hiyo walikuwa pamoja kabisa. Sasa ikafika baadaye bwana, Jamal na Susan wakaingia ndani, lakini Ana akawa amekaa tu pale ukumbini, lakini alivyokuwa kama ana mawazo fulani hivi, yani kama kuna kitu ambacho anakiona kwake yeye hakipo sawa. Sasa sijajua kwa nini. Basi pale akafikiria, akasema nimepata wazo, nimepata wazo. Akamwita pale rafiki yake Susan na akamwambia ya kuwa muda umeenda sana na dada yake amemwambia kuwa inabidi sasa akamfuate kule kwa sababu dada yake anamuita haraka sana. Lakini Susan alijitahidi sana kumwambia kuwa hauwezi ukatoka sasa hivi kwa sababu sasa hivi ni usiku mwingi sana, afu ukitoka lolote baya linaweza likakukuta huko njiani, afu nitakaolaumiwa naweza nikawa ni mimi. Lakini pale pale Ana akamwambia kuwa hii ni safari ya muhimu sana, kwa hiyo itabidi tu nitoke, lolote kivyovyote vile itabidi nitoke. Basi Susan akamwambia basi subiri basi nikamuite Jamal ili mradi akusindikize. Ili ndio kosa alilofanya Susan. Basi Susan akatoka pale akaenda akamuita mume wake akamwambia kuwa inabidi amsindikize rafiki yake kwa sababu rafiki yake anataka kuwahi nyumbani kwao, maana amepigiwa simu na ndugu yake. Basi Jamal pale alikopo pale na mawazo mawazo, lakini akasema basi akaamka pale kishingo upande akamsindikiza bwana. Wakafika hadi nyumbani kwa kina Ana. Sasa alivyofika bwana, Jamal alikuwa anakohoa sana. Sasa sijajua kwa nini Jamal anakohoa kiasi vile. Sasa baada ya kumuona Ana Jamal anakohoa sana, akasema si basi nikuletee maji. Basi Jamal akakubali. Sasa wakati anaenda kuweka maji katika glasi ya maji ambayo anaenda kunywa Jamal, kuna kitu anakitia mule. Nahisi kama ni madawa hivi, lakini bado hatujajua. Basi akachukua ile glasi na kumpelekea Jamal. Jamal bila kujua bwana hakanywa. Alivyokunywa tu akili yote ikabadilika, akamsahau kabisa mke wake Susan, akawa anamuwaza Ana tu. Akaanza kumwambia, unajua Ana, mimi wewe ndio msichana ambaye ninakupenda. Nilikuwa nasubiria nafasi hii mapema sana, lakini nilikuwa nashindwa jinsi gani nitaipata nafasi hii. Kwa sababu leo tumeipata, basi naomba nikwambie tu mimi nakupenda. Basi Ana pale akawa anajifanya anakataa kataa na kumwambia kuwa itabidi aende kwa mke wake kwa sababu mke wake sasa hivi atakuwa anamsubiri kule. Lakini kumbe ni ujinga wote ameufanya yeye Ana. Basi pale pale Jamal akatoka pale. Alipofika kwa mkewe bwana, kisanga kikahamia kwa Susan.
Hataki maelewano kabisa na mke wake. Yaani kama kamsahau hivi. Sasa mke wake akawa analalamika tu. Ni kitu gani ambacho unanifanyia kati tushaoana kabisa? Akasema hamna bwana, sitaki unisumbue. Kwani una shida gani? Asubuhi bwana na mapema kumepambazuka. Tunaona pale Ana anaenda kufungua mlango na Jamali ndo ambaye anaingia. Mbona ni asubuhi sana afu umeingia nyumbani kwangu vipi? Da, unajua nini Ana? Mimi kusema ukweli bwana, jana usiku hata sikulala vizuri. Nikopo na kuwaza wewe tu. Yaani nakuomba kabisa, yaani mimi siwezi nikakaa ni bila wewe. Yaani mimi nimetokea sana kukupenda. Ha? Tunamuona mama mtu pale, mama yake na Susan akakurupuka katika usingizi mzito, akaona kama binti yake kweli katika ndoa yake haipo sawa. Ndipo asubuhi bwana akaamua kumtembelea. Akamtembelea pale mwanae Susan na kuanza kumwambia, mwanangu, vipi una shida gani? Lakini Susan akawa anamficha tu mama yake kuwa hakuna kitu chochote kile kinachoendelea. Basi pale mama yake akamwambia kuwa wewe huwezi ukanificha chochote kwa sababu nimekulea sana, kwa hiyo nakujua mwanangu. Ndipo Susan pale akamwambia kuwa mama yake sasa hivi Jamal amebadilika sana. Yaani tabia anayemuoneshea sio kama zamani. Hasa na yeye yenyewe hajui kwa sababu gani mume wake amebadilika kiasi kile. Basi pale pale mama yake akamwambia basi sawa, hamna neno, nitajitahidi kuongea naye tuone jinsi gani anaweza akajirekebisha. Basi sawa mama, akamaliza kuongea naye. Aya pale. Sasa bwana mida baadaye akamwita Jamal pale na kuanza kuongea naye. Lakini Jamal akawa kama anamficha hivi, lakini mamake akamwambia kuwa mimi binti yangu kashaniambia kila kitu. Kwa hiyo itabidi na wewe uniambie tu ukweli. Basi pale pale Jamal akaanza kumkaripia tu pale mama yake, mwisho wa siku akamwambia mimi muda uniruhusu, akaondoka zake. Sasa pale pale bwana mamake na Susan akashangaa, huyu Jamal sasa hivi kapatwa na nini? Lakini akasema haya hakuna kinachoshindikana. Sasa bwana siku hiyo bwana alikuwepo amekaa pale. Alikuwepo pale amekaa zake Ana na Susan pale rafiki yake. Basi akawa anampa pale ushauri pale, unajua tena anataka kumpa ushauri, inabidi tufanye vitu vingi sana. Lakini kumbuka huyo huyo mtu alokaa naye bwana, kumbe ndio adui yake mkubwa sana. Basi usiku akampa ushauri kuwa inabidi waende pale kwa daktari. Tena daktari ambaye sio wa kawaida, ni daktari wa jadi. Basi bibie pale Susan baada ya kusikia vile akawa kama kinamsita hivi, lakini mwisho wa siku akasema basi sawa, twende. Kama unaweza, kama naona kama anaweza akanisaidia, basi twende. Basi sawa pale, basi wakachukuana pale wakaenda hadi kwa daktari wa jadi. Kufika kule bwana, daktari akaanza kumwambia kuwa mume wako ana mikosi na ameingiliwa na nguvu za giza, hivyo basi itabidi uchukue hii dawa ukampulizie pulizie chumbani mule kabla ya mume wako kufika, na ikiwa mume wako akifika litakutokea tatizo kubwa. Basi pale kwa sababu Susan alikuwa anataka mume wake arudi kama zamani, akasema basi sawa, nimekubali. Sasa ile kuondoka bwana, Ana akamwambia mwe kwanza tangulia, afu hapa mimi nabaki hapa na maongezi naye binafsi. Basi Susan pale akatoka, Ana akabaki pale. Ile kubaki akamwambia vipi, umefanya kazi yangu vizuri? Basi daktari pale akamwambia nimefanya kazi yako vizuri pale, nitabidi niweke na mimi changu. Basi akamwekea hela pale na kuondoka. Sasa bwana, mida baadaye bwana, Ana amekaa na Jamal. Akaanza kumwambia ya kuwa mke wake leo alienda kwa mganga leo na kuna dawa akamwekea ili mradi apate kumpenda. Sasa Jamal akasema, kwa hiyo inabidi nifanyaje? Inabidi sasa uwahi kabla hajakuwekea umfume kabisa ili mradi ujue sasa vitu anavyovifanyaga kwako. Basi pale pale Jamal akasema, basi sawa, nitafanya iko kitu. Basi bwana, ilipofika mida ya usiku Susan akaanza kutekeleza pale mazungumzo aliyopewa pale na yule daktari pale, na akaanza kupulizia pulizia mule chumbani. Sasa wakati huo huo anapulizia bwana, Jamal akawa anaingia mule, lakini akawa anaingia kimya kimya ili mradi Susan asishtukie ile issue. Basi akawa ananyata mule. Sasa ile kufika hadi ndani bwana, akamshangaa pale Susan anapulizia tu pale. Sasa Susan baada ya kukaa kaa kidogo, nashangaa pale akaanza kupiga piga tu kelele. Mara anapiga katika vitanda, mara anashuka chini. Yaani kama kawachizi hivi, lakini hatujui. Pale pale bwana anashangaa bwana Susan akaanza kutoka nje tu. Basi Jamal akawa anamuita pale Susan, Susan, lakini Susan pale pale ametoka tu, haeleweki, ameshakuwa chizi tayari. Makubwa haya. Basi pale pale bwana Susan akawa anatembea zake tu huko mabarabarani hivi na hivi, ovyo na ovyo. Basi Jamal bwana kuona akamkosa, akarudi zake ndani kulala, na kesho yake bwana ilipofika tu mapema akaenda kumwambia mama yake na Susan kuwa mwanae anavyoonekana sasa hivi kama amekuwa mtu ambaye hajielewi, yani kama akili zimemruka, yani amekuwa chizi. Basi mama mtu baada ya kusikia vile akaanza pale tuna mawazo pale, akaanza kuchukua jukumu la kumtafuta. Basi akawa anazunguruka huku na kule anamtafuta pale Susan, lakini alikuwa amuoni, kila atakwenda kuuliza amuoni kijana wake. Sasa bwana mida baadaye bwana hiyo siku bwana mama yake na Susan akawa anaenda kwa Jamal, lakini katika kwenda sasa akashangaa pale anamkuta pale Jamal na Ana wamekaa kwa pamoja. He, mimi nilijua tu wewe Ana, lakini mwanangu hakutaka kunisikiliza. Yaani wewe, mimi nilijua tu kama kuna kitu ulichomfanyia huyu. Basi pale pale Hana likamshuka pale, mwisho wa siku mamake na Susan akatoka. Basi alipotoka tu Jamal na Ana akaendelea pale. Basi pale pale mamake na Susan bwana hakuchoka pale kwenda kumtafuta mwanae, akawa anamtafuta huku na kule.
Sasa bwana, baada ya siku chache bwana, mwamba Jamal akawa anamvalisha pete hiyo siku Ana, na akamwambia kuwa anatabidi amuoe. Basi pale pale Ana kusikia vile itabidi aolewe, akafurahia sana. Basi pale pale mamake na Susan akaendelea na operation pale, lakini katika operation yake alikokuwa anafanya kilikuwepo kitu ambacho kinaitwa maombi. Kwake yeye ilikuwa ni mstari wa mbele sana. Alikuwa anakesha usiku sana na kuombaomba ili mradi Mwenyezi Mungu apate kumsaidia na kumpata mwanae. Basi akawa anaomba pale huku anaendelea kumtafuta, anaomba huku anaendelea kumtafuta. Sasa siku hiyo bwana, mipango ya harusi akati inaendelea ya Ana na Jama. Ana hiyo siku alikuwa anaenda kuchukua gauni la harusi, lakini njiani akakutana na yule mtu ambaye anatoa magauni. Akamwambia, wewe una haya, yani unataka uolewe na mume wa rafiki yako kabisa, yani mkewe umemfanya awe chizi, alafu wewe unataka uchukue nafasi yake. Fanya kilichokuleta, fanya mambo yako, mbona unaniingilia katika mambo yake? Akamwambia ndio hivyo, lakini una haya kabisa. Mwisho wa siku akaondoka pale na nani akabaki tu pale. Sasa bwana, yule mwamba pale alivyoondoka pale, akamtafuta hadi mamake na Susan sehemu alipo, na akaanza kumwambia ya kuwa hivi ana habari kuwa yule rafiki yake na Susan ambaye anaitwa Ana anataka kuolewa na Jama. Basi baada ya kusikia vile, mamake na Susan alishangaa kabisa. Kwa unavyoongea hivyo unamaanisha kabisa? Namaanisha yani unapo katika harakati za mwisho kabisa za kuoana. Basi mamake na Susan akaendelea tu kupiga kelele na kwenda kumuomba Mungu sana. Sasa bwana, hiyo siku Susan akati amekaa, lakini huku mama yake anapiga maombi. Akapiga ombi, akapiga maombi. Machozi yake alivyodondokea tu mule na shangaa Susan akadondoka kidogo. Alivyodondoka bwana pale na kuamka, naona kama kumbukumbu yake imerudi tena. Na huku upande wa pili bwana, upande wa kijana Jamal, naye kama kumbukumbu zake zikarudi vizuri, akaanza kumtafuta mkewe. Sasa bwana, baada ya Susan bwana kudondoka pale na kuamka, na akaanza nishangaa, "Hey, mimi nimekuwaje? Mbona navaa vitu kama hivi?" Basi akaanza kutembea tu pale, ndipo akakutana na mwamba pale na kuanza kumuelezea historia yake yote, lakini yule mwamba akamchukua pale na kumpatia chakula. Mwisho wa siku bwana, Susan akarudi nyumbani. Huku lakini upande wa pili bwana, bibi yule Ana naye akawa kituko. Yani naona imeshabadilika sasa, imekuwa vice versa. Akawa kituko, akawa chizi mabarabarani, akawa anapiga tu kelele ovyo ovyo. Lakini bwana Jamal kashapata fahamu zake, basi akaenda hadi pale kwa kina Susan, lakini Susan alikuwa hataki kumuelewa kabisa. Lakini pale pale wana alimwambia mamake na Susan kuwa kuna kitu alifanyiwa katika maisha yake ya kila siku. Ndipo pale bwana mama yake usiku akakaa pale na binti yake na kumshauri kuwa itabidi amsamee Jamal kwa sababu Jamal aliwekewa madawa, kwa hiyo yale yote alikuwa anafanya sio maamuzi yake. Mwisho wa siku bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwamba akamsamee pale Jamal na akaendelea kuishi maisha yao ya kila siku. Lakini kumbuka huku Ana yupo tu amekaa zake mtaani tu huku amekuwa chizi. Basi na hii ndio mwisho bwana wa goma letu la leo ili. Asante sana kwa kusikiliza, shukrani na chao. Basi kwa sababu tumemaliza, kwanza tupige story kidogo. Hivi unajua kwanza hii movie bwana inatufundisha nini? Mimi najua. Basi funzo la kwanza inatabidi kwanza tuwe makini sana na marafiki zetu, kwa sababu marafiki zetu ndio waga wanakuwa maadui wakubwa sana katika maisha yetu sisi. Ila iko kitu hiko usipokijua itabidi uwe makini sana. Basi na funzo la pili inamaanisha kuwa katika majambo yako binafsi kama ndoa, uchumba, usipende sana kumshirikisha rafiki yako wa karibu, yani kutokea kumwamini sana. Kama kile kitendo alichokifanya hapa Susan, eti kamruhusu kabisa mumewe ampeleke kabisa eti rafiki yake nyumbani kwao. Wewe unaona ni jambo sahihi kabisa hilo, afu ni usiku. Basi asante sana kwa kuendelea kunisikiliza, shukrani na shao. Dondosha comment hapo chini kitu gani ambacho umekielewa katika tamthilia hili letu ili mradi tupate kurekebisha na kuongeza.